Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tuko live katika mchezo wa ligi kuu ya NBC 2022-23, ni Yanga mabingwa watetezi dhidi ya KMC. Timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa, KMC wakiwa ni wageni wa Young Africans, na kama hatapoteza mnaweza kuzungumza hivyo, manake sare nao si kupoteza. Mwamuzi akiwa ni Harry Sasi wa hapa Dar es Salaam, na wote wanatokea Dar es Salaam waliocheza katika timu hii ya Jangwani Kariakoo. Mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na kikosi kilichocheza dhidi ya Simba. Wachezaji sita ambao walianza dhidi ya Simba wako nje. Bila shaka ni mabadiliko ya kiufundi kuwapumzisha wachezaji kutokana na ratiba ngumu. Kikosi cha KMC: Mateo Anthony, Manuel Mvuyekure, Profesa Nabi, michezo 43 pasipo kupoteza, unbeaten, akiongoza Yanga na mbele ya Augustine Okrah. Mambo yanakuwa ni mazito kabisa. Hujambo na karibu sana uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, NBC Premier League, Yanga dhidi ya KMC. Mchezo mgumu, mchezo wa kufurahia kuutazama, manake analazimisha mbele mlinzi wakati wa KMC alikwenda kucheza foul dhidi ya Tuisila Kisinda. TK Master imejaa. Ukiangalia close up shot ya Stephane Aziz Ki, lakini anaweza kukevo labda. Jaribu kucheza ndani, cheza David Mapigano. Stephane Aziz Ki alimnyosha Robert David Mapigano Majogoro super tall, mashabiki wake mwita Crouch. Anajisikiaje? Mateo alimng'ata nge ile mara pili. Dickson Job, Thierry Hitimana akitafakari mambo atakwendaje. Tuisila Kisinda sasa, TK Master anapenyeza Stephane Aziz Ki kwenye mguu wake. Stefan Heritier Makambo, Heritier Makambo kwenye mguu wake, pembeni, ngome nakataliwa. Emmanuel Mvuyekure foul amechezewa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Emmanuel Mvuyekure miongoni mwa wachezaji wazuri sana, nyota aliyesajiliwa na Yanga kutoka Dodoma Jiji Football Club, ambao nao alimchukua Alliance Football Club ya Mwanza. Dickson Isaac Mbundo ni mchezaji mzuri, lakini game time imekuwa ni ngumu sana ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga ina watu wengi, ile depth ama ukubwa wa kikosi lua rahisi tunaweza kusema. Richard goalkeeper wa akiba Kenny Ali Mwambungu kwenye mbao ndefu wanachoma mahindi. Wesu Ali Awesu anazunguka vizuri kabisa, anamwekea katika nafasi, ameshaingia kwenye njia Kevin Kijiri. Sasa Kevin Kijiri sema ni foul. Wanalalama wachezaji wa KMC akiwemo yeye mwenyewe, anaona kama ilikuwa ni fair challenge kwa nia mpira, lakini mwamuzi anasema ni foul. Ibrahim Abdullah Ibrabaka, wakati Profesa namba sema vipi, ingia kwa nguvu. Kevin Kijiri aliondoka na boli. Dickson Ambundo sasa anamwekea Stephane Aziz Ki, katika ile wale waliocheza boli zamani, ile unasema umepaka sabuni kwenye mguu. Mateo Anton, Mateo sasa anaficha boli, anapenyeza kwa Awesu Ali Awesu, Awesu! Ile receiving ya Awesu na alivyouondoa mpira kudokoa ili usiondolewe na mchezaji wa Yanga ni superb. Nikikwambia Awesu ni fundi, mwangalie Abdullah Baka aliteseka sana, tachi moja matata. Sasa ile Emmanuel, pasi nzuri, Nziga Masao Steve anamwekea Kevin Kijiri, weka cross ndani kule, goal kick. Boli imetembea mjomba, boli imetembea, wote wanashangaa. Yupo chini Dickson Job, Mateo Anton, ilimiminwa cross nzuri ikadondoka katika eneo zuri. George William Makanga. Wow, Azam TV burudani kwa wote.
Kituo pekee kinachorusha matangazo moja kwa moja NBC Premier League, ile TV rights, haki za matangazo supabu kweli kweli. Engineer Hersi Said yuko hapa, namwona pia Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa DRFA. Siku nyingi hajawajaza. Cedric Kaze ametulia kama ilivyokuwa kwa head coach. Hao hapo wamenyanyuka jukwaani, mashabiki wa Yanga wanampongeza Profesa Nabi kwa kuwafikisha katika mechi 43 bila kupoteza, unbeaten. Rekodi nzuri sana Profesa Nabi, hongera sana kocha mpira, kongole sana Ali Profesa, raia wa Tunisia. Wananchi wakichukua ubingwa msimu uliopita bila kupoteza mchezo wote. Hebu wape shangwe hilo watu wasikie wanaimba nini. Tunakutegemea Profesa Nabi, daima mbele, nyuma mwiko. Mlimbwende naye anapiga makofi. Mwamba kutoka Tunisia, mechi ya 43 bila kupoteza, dakika ya 43 watu wana appreciate Nabi, Nabi Ali Profesa. Nami nasema kongole sana mtaalamu wa kufundisha soka. Hakika utamaduni mzuri sana huu wa katikati ya njani kienda kwa Dickson Isaac Ambundo. Daima mbele nyuma mwiko. Hans Masud. Hans Masud anaweka cross, Jigiji alipotea Ali Manusura. Alitaka kuambia haya, mmeshangilia unbeaten 43 sawa. Jiara alidive akakosa mpira. Kama Mateo Anton angeugusa mpira ule, mambo angekuwa mazito sana kwa wananchi. Job cheza mpira mrefu kumtafuta Makambo Heritier, wow! Namna alivyo connect mpira ule Heritier Makambo, pass is always permanent. Yani ule ubora wa mtu ni wa KMC. Dakika 45 hakuna bao kwa timu zote mbili. NBC Premier League, Engineer Hersi Said akiwa na makamu wake Rais Arafat Haji Ali. Viongozi wakuu wa Yanga wako hapa bila bila. Namuona Feisal Salum Feitoto Abdallah yuko uwanjani, Farid Mussa, Zawadi Mauya pia yuko uwanjani, Stephane Aziz Ki anawekea Faisal, shuti la mbali. Feitoto ni mpigaji wa mashuti ya mbali, anainasa Kevin Kijiri. Farid Mussa weka ndani ya Riti, anawahi cheza vizuri kabisa. Hans Masudi Msonga tafuta nafasi, Jezi Maloko weka Kevin nzuri kabisa, mapigano, what a save ambao Ouagadougou. Farid Mussa, kadi ya njano bila shaka kwa Kevin Kijiri, amekwenda kucheza, alikosa mpira akakutana na mguu wa Farid Mussa Malik. Kimewaka sasa jukwani KMC hao. Master free kick Stephane Aziz Ki jaribu kuweka ndani, cheza vizuri kabisa ile. Ziga Masau Steve. Hans Masud anapambana yena Abdullah Ibrahim Bacca amecheza fao. Kevin Kijiri, Ibrahim Abdullah Ibra Bacca acheza mpira mrefu sana. Heritier na wawili, inachezwa back pass ya kibabe. David Mapigano anajaribu kufanya pressing, Makambo Amali Awesu Ali Awesu, Hans Masud Msonga ni free kick. Kwambia ni mara ya kwanza bwana, kadi ya njano anaonyeshwa Kael Wigrimana. Free anakwambia sawa. Sasa anaitembeza boli sasa, Abdullah Ibrahim Bacca ameng'atwa ile na nge, anavua kiatu kabisa ile, kwamba maumivu anayoyasikia ni makali sana. Alikandamizwa chini chini. Ibrahim Abdullah Ibrahim Bacca. Hii ni short of target ya Feisal Feitoto Abdullah, Zanzibar Finest. Taingia mimi pale, inapigwa cross sasa katika nafasi nzuri, mpira umedondoka, second ball. Sio kuwajaza sasa. Heritier Makambo anapambana. Oh, Feisal Salum anamsetia Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso. Mabadiliko, wachezaji wawili wanataka kuingia. Namuona Masudi Abdallah, wao mwita Kabae. Aweso anakwenda nje. Darwesh Saliboko anaingia pia kuchukua nafasi ya Emmanuel Mvuyekure. Manu amekwenda nje. All the best brother. Ki anawekea Jezi Maloko, anaiweka ndani, weka cross ile. Ansi Masudi Msonga anaisongesha, Msonga anaweka cross kumtafuta Mateo Anton. Sasa Aziz Gael Bigirimana anabembeleza, anamwekea Heritier Makambo. Afanalek Heritier Makambo aligonga ndosi ile, imeenda kugonga mwamba. Cross nzuri, na kwa sababu ilikuwa maridhawa sio kishada. Mateo Anton anamwekea Darwesh Saliboko, anampindua mtu, analamba nyasi. Mateo Anton, Mateo anabembeleza, Mateo cheza goalkeeper akaambia kaka, huku kuna shigishiara, leta boli wacheze watu. Zawadi Mauya, Gael Bigirimana off target. Bigirimana out, in Dennis Nkane. Jezi Maloko sasa tukape. Stefan Aziz Ki anaiba mali, anaangalia. Stefan anamwekea katika nafasi ile Dennis Nkane. Faisal! Finally, yes! Dar es Salaam! Dar es Salaam! Leo namtangaza. Leo ninamtangaza. Ni Feisal Salum mwamba kutoka Zanzibar, muuaji ambaye hana sura ya kikatili. Ukimtazama huwa na tabasamu tu, lakini ni muuaji kweli kweli. Wananchi wanasema ilikuwa ni swala la muda tu. Walichokifanya KMC ni kama tembo kukaa juu ya mti, kudondoka ni swala la muda tu. Feitoto Abdallah, Dar es Salaam, namtangaza huyu hapa. Wananchi wanampenda huyu hapa, wa kwao kabisa, ni wa kwao. Feisal Salum, Zanzibar Finest. Shuti limekwenda na kutagia njiwa. Bao la kikatili linafungwa na Feisal Salum, Zanzibar Finest. Feitoto Abdallah. Waziri Junior anaingia, anamuona pia Boniface Marco Maganga Kijiro anakwenda nje, na Nziga Masao Steve bila shaka na anakwenda nje. Faisal anaweka kwa Jezi Maloko, nani katika eneo la kati yuko Dennis Nkane, anakia Dennis Nkane ameuokota mpira. Faridi Musa anaidondosha ndani katika nafasi. Oho! Heritier Makambo, ndenge nini Papa Makambo alikwenda juu akaweka mpira nje ya lango. Heritier Makambo, kuna mchezaji yuko chini hivi, itakuwa mlete Nabi. Bao la Feisal Salum. Maeneo kama yale Feisal Salum atakuchinja tu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nabi akasema alhamdulillah. Feitoto anakwenda kwenye kamera anasema I love you. Profesa Nabi atafanikiwa hapa na jeshi lake, acha tuone. Mateo Anton anamimina ndani kule, Abdullah anakataa.
Unapigwa mpira mrefu sasa, ule jezi Maloka anaweza kuwahi, mambo anakuwa ni magumu. King of Dar es Salaam Hery Sasii anasubiriwa, akasema chezeni ball, ball itembee. Huyo hapo referee. 44 matches unbeaten. Wow, mechi 44 kwa Yanga za NBC Premier League bila kupoteza. Mlete Nabi, mlete Nabi, Profesa Nabi anaweka rekodi kubwa katika soka la Tanzania na furaha kubwa imetoka kwa wao. Wananchi Yanga akichukua alama 3, alama 17 sasa katika msimamo. Bye bye.